Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Kwenye video yetu ya leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza hivi visheti ambavyo ndani yake nimeweka chocolate. Nimeona ile video ya visheti vya namba 8, watu wengi wameipenda ile recipe, kwa hiyo nimeona ni share hii recipe nyingine ambayo ni ya visheti ambavyo ndani yake nimeweka chocolate pamoja na njugu na zabibu. Kama utapendelea kujifunza kupika hivi visheti, basi kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu ili uweze kujifunza jinsi ya kupika hivi visheti vitamu sana. Kwenye kutengeneza chocolate yangu ambayo nimeweka kwenye visheti, basi nimetumia hii chocolate ya Colatta ambayo ni cooking chocolate. Unaweza ukatumia brand yoyote ambayo utakayopata kiurahisi, na nimetumia baa moja. Na hizi hapo ni njugu ama karanga ambazo nilizichoma kwenye oven na kuzitoa maganda na nikazisaga kidogo kupata vipande vidogo vidogo. Na hizi hapo ni zabibu kavu nyeusi. Kwa kwanza nitaanza kuiyayusha chocolate yangu, na nimetumia hii process ya kuchemsha maji ya moto kwenye kisufuria, na nitaweka bakuli la kigae ambalo lina uwezo wa kustahimili ujoto ama umoto. Kwa hiyo nitachemsha maji yangu na yakipata moto nitaweka bakuli na ndani yake nitaiweka hiyo cooking chocolate na kuanza kuikoroga mpaka pale itapoanza kuyayuka. Hakikisha unaikoroga chocolate yako ili iwe urahisi kuyayuka na pia isije ikakatika. Unaweza ukatumia microwave kuyayusha hii chocolate yako, lakini mimi napenda kutumia method hii kwa sababu hapa hutoiharibu hii cooking chocolate yako, kwa sababu tunajua hizi mara nyingi zikipata umoto zaidi basi zinaweza zikaharibika, lakini kama utatumia process hii ya kuyayusha chocolate yako basi chocolate yako haitoharibika. Umeona tayari chocolate yetu imeshaanza kuyayuka, na hapo tayari chocolate yangu imeyayuka vizuri kabisa. Sasa nitaweka njugu pamoja na zabibu na kuchanganya vizuri hivi vitu pamoja na chocolate yangu. Unaweza ukatumia dry fruits nyingine zozote ambazo utapendelea ama utakuwa unazo. Mimi nimependelea kuweka njugu na hizo zabibu kavu. Tumemaliza kuchanganya vizuri chocolate yetu na vitu vyetu. Sasa nitaenda kuchukua ice cube tray na nitaanza kuweka hii chocolate yangu ili kufanya molds ambazo nitaweza kuzitumia kwenye kufanya visheti vyangu. Utachukua teaspoon, kijiko cha chai kidogo, na utaweka nusu yake tu kwenye hiyo ice cube tray yako, kwa sababu hatutaki kutengeneza visheti ambavyo ni vikubwa. Visheti vyetu vitakuwa ni vya kiasi tu. Kwa hiyo na chocolate yetu pia tusitengeneze kubwa, tuitengeneze ndogo ndogo ili iweze kuenea vizuri kwenye kisheti chetu na kisheti chetu kiwe kina muonekano wa size ya kiasi. Kama utakuwa una tray kubwa, basi ukija ukazitoa hizi chocolate zako wakati zimeganda, itabidi uzikate kwa size ile ambayo utataka kuitengenezea visheti vyako. Sasa tutaenda kuiweka tray yetu ya ice cube kwenye freezer ili ipate kuganda, na tutaanza kutengeneza unga wetu wa visheti. Nimetumia unga ngano vikombe 2 vya jikoni, measuring cups, na hii hapa ni nazi ambayo nimekuna nyembamba na nimetumia nusu kikombe. Maji ya kukandia nimetumia kiasi, na hii hapa ni hamira ambayo nimetumia kijiko kimoja kidogo, na samli nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Weka hamira pamoja na nazi kwenye unga ngano na utachanganya vizuri, na mchanganyiko wako ushakuchanganyika vizuri, utaanza kukanda unga wako kwa kuweka maji mpaka pale unga wako ushikane vizuri. Sasa tutaweka samli na tutaendelea kukanda unga wetu mpaka ulainike vizuri. Kama hutokuwa na samli, basi unaweza ukatumia siagi ama mafuta ya kupikia. Unga wetu tayari umeshakandika vizuri. Nitapakaza samli kwenye bakuli langu ili pale unga ukija ukaumuka usije ukagandia, na nitauweka unga wangu Na kufunika na kuwacha kwenye sehemu ya joto ili uweze kuumuka kiurahisi. Chocolate yetu tulioitengeneza ipo tayari sasa, na utaiona tumepata vishape kama hivyo, na sasa unga wetu pia umeshaumuka vizuri. Pakaza samli kwenye mikono yako ama mafuta, na utaurudisha unga wako kwa kutoa hewa yote, na utatengeneza vishape vidogo vidogo ama utakata unga wako kwenye shape ndogo ndogo ambazo utapendelea size ya kisheti chako. Na utachukua chocolate yako moja na kuiweka katikati ya unga, na utabana vizuri kama vile unavyotengeneza cheese balls, na utaweka kwenye sehemu ambayo umepakaza mafuta ili visije vikaganda wakati unataka kuvitoa na kwenda kuvichoma. Na wakati unavifunga visheti vyako hakikisha unabana vizuri ili visije vikafunguka wakati unavichoma na chocolate yako ikatoka nje. Kwa hiyo hakikisha unavibana vizuri. Na hapo tayari nimemaliza kuvitengeneza visheti vyangu. Sitoviwacha viumuke tena, moja kwa moja nitaanza kuvichoma kwenye mafuta ambayo yamepata kiasi na moto ambao upo moto wa katikati. Kwa hiyo nitaweka visheti vyangu kwenye mafuta na nitaanza kuvichoma mpaka pale visheti vyangu viwive vizuri, na utaendelea kuvichoma visheti vyako mpaka pale vimalizike vyote. Tumemaliza kuvichoma visheti vyetu na sasa tutatengeneza shira ya visheti vyetu ambayo nimetumia nusu kikombe cha sukari na nimetumia nusu kikombe cha maji. Kwa hiyo utaipika shira yako mpaka pale shira yako iwe nzito kama ya visheti, na utakuwa unaikoroga ili kusaidia kuyayuka kwa sukari na kuchanganyika vizuri na maji. Nimeweka hiliki kijiko kimoja cha chai. Kama hutopenda hiliki unaweza ukaweka vanila, na utaipika shira yako mpaka iwe nzito kama hiyo hapo ya kwangu. Yani kama utakuwa unaikoroga na kuiweka pembeni mwa sufuria, utaona shira yako inaganda na utajua kwamba hapa tayari shira yangu iko tayari kwa kuweka visheti, na utaviweka visheti vyako, na kwa kutumia mwiko utakuwa unakoroga polepole pole, na pia utakuwa unavipeta visheti vyako ili viweze kuenea ile shira vyote kwa pamoja. Visheti vyetu vimeshakauka shira na viko vizuri sasa kwa kuenjoy na kahawa ama chochote kile ambacho utapendelea. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa resipi yetu ya leo. I hope mumeipenda na mutaijaribu. Kama utakuwa na swali lolote basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini, na pia kama utakuwa huja subscribe katika channel yangu basi hakikisha unagusa hilo neno subscribe na ugonge hiyo kengele ya notification ili uwe unapata taarifa kila pale nitapoweka video mpya mapishi. Naomba pia ulike video yangu na ushare na wengine.